Kutokea uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, wageni Namungo Football Club kutokea kule mkoani Lindi wamekipiga hivi leo dhidi ya Kinondoni Municipal Council Football Club kwa maana ya KMC na kuibuka na ushindi wa magoli 3-1, ushindi ambao tunauzungumza kama ushindi mkubwa kwa Namungo ugenini kwa msimu huu, lakini pia vivyo hivyo kwa mechi hii ya hii leo, mchezaji Ibrahim Abdallah Mukoko akiondoka na hat-trick ama akifunga hat-trick kwa siku hii ya leo mbele ya KMC, ushindi wa magoli 3-1. Nini kimewaathiri KMC? Karibu tuungane na mzee wa Jambia Wilson Oruma atuambie namna ambavyo ameitazama mechi, lakini kwenye mazingira hayo ni kipi ambacho alikuwa anaona kina athiri na kuwapa ugumu KMC kulingana na kile ambacho kilikuwa kinatokea kwa siku hii ya leo. Mzee wa Jambia, salama kaka?
Mambo mambo mambo, shwari kabisa, kama kawa.
Mambo mazuri, uko fresh kama kawaida? Bana, tuambie kwa namna ambavyo umeitazama mechi, tunaweza kusema ni wapi wameathirika leo KMC dhidi ya Namungo?
KMC walikuwa hovyo kwenye maeneo yote ya msingi. Yes, walikuwa hovyo kwenye boksi lao, kwenye namna ambavyo walikuwa wanajilinda. Unaweza kuona bao la kwanza ndani ya boksi bado kulikuwa na watu wengi, lakini still bado Mukoko amepata nafasi akiwa peke yake, ameweza kuscore bao la pili. Pamoja na height ambayo KMC wako nao kwenye boksi, lakini bado Mukoko ameweza kupiga header, ni mistake. Bao la tatu wamegongana pale ma defenders wa KMC wenyewe wakampasia Mukoko, Mukoko naye kapasia wavu. So unaweza kuona hiyo changamoto kwenye eneo lao la kujilinda, lakini again walikuwa na changamoto kwenye boksi la kushambulia. Umeelewa? Kwa maana ya wakifika kwenye boksi la Namungo walikuwa wanashambulia na namba ndogo. Ulikuwa unaona labda Mateo Anthony, labda Makanga wawili wanaweza wakashambulia, pengine watatu up against defenders wanne, plus Majogolo ni watu watano kwenye boksi. Ilikuwa ni changamoto wao kuweza kufunga. So walikuwa wanashambulia na namba ndogo. So once ukishambulia na namba ndogo ni ngumu kuweza kufunga goli. So Namungo was a better team na walistahili kuondoka na alama tatu.
Umemshuhudia mshambuliaji Ibrahim Abdallah Mukoko hat-trick yake ya kwanza, na mwalimu ameendelea kumwamini kwenye kikosi hicho kadiri siku zinavyozidi kwenda. Ni kama anakuja kutengeneza Namungo ya bila Lusajo na matokeo yakapatikana.
Yeah, ni mchezaji ambaye ana kipaji. Sometimes vijana kama hawa wanahitaji trust. Yes, wanahitaji kuaminiwa, wanahitaji kujengewa kujiamini, apate mfululizo wa game, anaweza akadeliver hiki ambacho amekifanya hii leo. Ukimwangalia Mukoko, of course sio strikers ambao tumewazoea Namungo akiwa nao kina Lusajo kwa maana ya height na nini, lakini ni striker ambaye anakupa vitu vingi, na leo kauliza maswali magumu sana kwenye defense line ya KMC kwa sababu yuko mobile, yuko comfortable kupokea mpira kwenye maeneo yote, kushoto, kulia, katikati, lakini ana kasi kama unataka kudrop mpira nyuma ya defenders, mguu wake chini uko quick kama unataka kumpasia mpira mguuni, so kawapa shida sana KMC hii leo, na kama akiwa na mwendelezo huu nafikiri Namungo atakuwa na mchezaji mzuri pale.
Ushindani ulivyo kwa wakati huu hususan kwenye nafasi ya ushambuliaji. Tumeziona timu kubwa kama zina drop hivi kwenye kutoka idadi kubwa ya magoli, sasa wana struggle kupata alama tatu. Wanachokiangalia ni alama tatu, haijalishi wanataka matokeo ya namna gani. Inaweza kutuonyesha kwamba uhalisia wa ugumu wa ligi ulivyo, ama ni kutokana na timu na washambuliaji wenyewe waliokuwepo.
No, I don't see kama ni ugumu wa ligi kwa sababu nafasi kunapatikana, lakini kuna matimu makubwa mengi ambayo yana players ambao ni wa kucheza Ruvu Shooting, ni wa kucheza Ihefu, unajua ni wa kucheza timu za daraja la chini, lakini wanacheza Yanga, wanacheza Simba. So umeelewa? So sometimes unaona haya ni matimu makubwa, kwa sababu mimi uniambie mchezaji wa timu kubwa unapata nafasi kwenye box unashindwa kutulia, una panic, na sometimes huyo mchezaji tumekulipia a lot of money, tumekulipia madola, tumekutoa Kongo, tumekuleta wapi, so umeelewa? Lakini bado unakuwa kwenye box una panic, hauonyeshi kitu cha ziada, hauonyeshi kitu ambacho wazawa hawana. So umeelewa? So mimi sioni kama ni ugumu wa ligi, lakini ni timu kubwa zina wachezaji wa kawaida.
Tunaweza tukalinganisha kama nafasi aliyoikosa Jesus Moloko katika mchezo wa jana ama katika mchezo ambao anacheza dhidi ya
So Morocco tu mechi ya nyuma nafasi kama ile pia akakosa Kisinda. Pata nafasi kwenye boxi Eneo la kutulia na kufanya maamuzi sahihi, una paniki, unawaza zifu mpira ni mkuki, unaweza kumtoboa mtu na unapiga piga. You understand? So hivyo.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba washambuliaji, kuna timu ndogo zina washambuliaji wa kucheza timu kubwa na timu kubwa zina washambuliaji wa kucheza kwenye hizi timu tunazozisema ni ndogo.
Sahihi, sahihi.
Kwa namna ambavyo umeshuhudia maingizo mapya kwenye vikosi vyote viwili, ya wekundu wa Msimbazi Simba, Jean Baleke ameanza kwenye kikosi, Sawadogo ameanza, Baleke akifunga, lakini kwa upande wa Young Africans kwa maana Kennedy Musonda bado mechi zake mbili ambazo amecheza ana struggle. Wengi wanatafsiri kwenye mikimbio. Wewe umeonaje utofauti wao?
No, kwa sababu goli inaweza kafunga mtu yoyote. Mimi ninachoangalia mchezaji ni mzuri. Si umeelewa? Si mchezaji kumdefend mchezaji mzuri kuna vitu vingi. Umeelewa? So kwangu mimi siangalii kwenye goli tu, lakini nikimwangalia Kennedy naona yuko mchezaji. Sawa. Cha kwanza napenda attitude yake. Unajua anapenda kujitoa. Unajua anapenda kujitoa, anataka kupambana, anataka kuhakikisha vitu vinatokea kiwanjani. Umeelewa? Lakini hiyo ukiplus na kipaji ambacho yuko nacho, magoli hayapokiki. Mimi ninachoona ni kwamba atafunga tu. Yes, yani atafunga tu, atafunga tu na atafanikiwa kwenye kikosi cha Young Africa.
Kwa tunaweza kusema kwa wale wanaosema bado anahitaji wakati mwingi zaidi kwenye kikosi cha Young Africans kuweza kufanya vizuri, watarajie makubwa.
Kwa kufanya vizuri ni magoli. Mimi na magoli atafunga tu kwa sababu kufanya vizuri kwao ambao wanakusubiri ni afunge. Na of course striker atahukumiwa siku zote kwa kufunga magoli. Alikotoka huko tumeona numbers msimu huu amefunga top scorer kwenye ligi ya kwao. So huniambii kama huyu hana uwezo wa kufunga. Umeelewa? Atafunga. Na hapa kwetu wachezaji kutoka Zambia nafikiri ni watu ambao wana adapt haraka. Yes, ninachokiona kwake he will score, atafunga.
Vipi kuhusu Jean Baleke ambaye ameanza mechi yake ya kwanza na amefunga?
Baleke sikumuona. Baleke sikumuona kwa bahati mbaya, yes, kwa sababu muda ambao mechi Dodoma anacheza na Simba ni muda ambao Arsenal walikuwa wanacheza na Man United.
Au kumfanikiwa kumshuhudia
Sasa mimi Arsenal shehe
namna unavyomnyoa pale
siwezi kuacha Arsenal Afrika. Kwa hiyo mimi nilikuwa naangalia Arsenal huku mnyama Simba sikupata nafasi ya kumuona, lakini najua nafasi nitaipata, nitaangalia.
Tuzungumze kwa mwisho kwa hii nafasi ambayo mwalimu amepata tena mapumziko ya kurejea nyumbani, kwa maana Robertinho amekuja kwenye kikosi ndani ya muda mfupi, amekiandaa kikosi bado hakijakaa sawa, anapata tena mapumziko, atarejea baadaye, anarejea mwishoni mwa mwezi Januari, mwezi Februari anaingia kwenye michuano ya kimataifa. Inatosha haya maandalizi ya kwenda kuipeleka Simba kwenye michuano ya kimataifa?
Kwangu kuna maswali mengi ambayo hayana majibu. Yes, kwa sababu ukiangalia kwenye timu bado hatujui best 11 ya Simba ni ipi. Ndio kwanza kocha ni mpya. Hatujui best 11 ni ipi, hatujui muundo mzuri wa mwalimu ambao anaweza akautumia ya kifamilia. So maswali ni mengi kusema kweli, maswali ni mengi na majibu hakuna. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku tunasema muda utatuambia. Hakimu bora zaidi kuliko wote ni muda. Yes, muda utatuambia, lakini kwa sasa ni tueleze tu huo wasiwasi ambao tuko nao. Na umesema hapo tarehe 11 Champions League Afrika inarejea. Kwa so far tulichokiona kwenye timu, nimeangalia Simba kwenye mechi na City, na Mbeya City, performance ilikuwa ya hovyo. Mnyama ingawa alishinda kwa bao 3-2, na hata ambao waliangalia mechi ya Dodoma wanasema performance haikuwa pale.
Mbili.
So unaona hayo maswali ni mengi. Maswali kwenda kwa viongozi wa Simba, kwa sababu unachokisikia wanasema oh, kocha ameenda kusoma pro license. Lakini sasa kabla hamjaajiri kocha, si hivi vyote mnavifahamu.
Sawa sawa.
Mnajua kwamba kocha atahitaji muda mwingi wa kuwa na timu kwa sababu ni kocha mpya. Umeelewa? So kwa nini asingeweza kuahirisha? Pengine kulikuwa na nafasi ya kocha kusoma online. So vitu ni vingi, vitu ni vingi. Lakini mwisho wa siku nasema tena muda ni hakimu bora zaidi. Tusubiri tuone.
Unaionaje kambi ya Al Hilal hapa nchini Tanzania? Wanakuja kwa malengo ya kujiandaa kwenye mechi yao dhidi ya Mamelodi. Watacheza na Azam na Namungo pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwenye michuano ya kimataifa Simba tunaweza kusema kama sehemu ya mechi hiyo ya kwenda kutafsiri na kuona namna gani ambavyo wanaweza kutengeneza maandalizi mazuri kwenda kucheza na Horoya. Inaweza ikawa pia ni kipimo sahihi kwa Simba.
Yeah, itawapa test. Yes, itawapa test timu kwa pamoja kwa sababu kuna maingizo mapya kina Baleke, kina Sasa wadogo, yes, itawapa hiyo tesi timu kwa pamoja ya kupata international games, so itawasaidia, lakini pia ni issue ya urafiki kwa sababu tumeshaona Simba akienda Sudan kwa mwaliko wa Hilal, so yale mahusiano mazuri kati ya Simba na Hilal nafikiri yanakwenda vizuri, so itawasaidia upande huu wa kiufundi kuingiza vitu, kutengeneza baadhi ya vitu, lakini pia kwenye upande mwingine wa nje ya uwanja kwa maana ya mahusiano ya Hilal na Simba nafikiri ataendelea kuimarika zaidi.
Mzee Jambia, tumalizie na hili japo la mwisho lakini sio kwa umuhimu. Simba hapo kwenye mchakato wa uchaguzi Januari 29 wanaingia kwenye uchaguzi wao mkuu kumpata mwenyekiti wa Simba, lakini pia na wajumbe wa bodi. Ukitazama Simba ilivyo, inahitaji mwenyekiti ambaye anakuja awe na vision ya namna gani? Yaani Simba iende kwenye mazingira gani atuone kwamba anaitengeneza Simba ya kuendelea zaidi kwenye maendeleo zaidi ya mchezo wa mpira wa miguu.
Watu wa Simba wanajua aina ya mwenyekiti ambaye
Wanamtaka
wanataka kwenda naye, umeelewa? Yes, kwa sababu tunawasikiliza huko kwenye vijiwe, kwenye kampeni unawasikiliza, wanajua.
kwenye kampeni.
Yes, wanajua aina gani ya mwenyekiti ambaye wanamtaka kwenye nyakati ambazo tuko nazo, wanajua mwenyekiti ambaye atawavusha.
Sasa
So mimi just wish all them the best mashabiki wa Simba, kwa sababu hatutaki baada ya uchaguzi tena kuwe na malalamiko, kwa sababu mashabiki wana tendency, unakwenda kwenye mkutano unapewa zawadi, unapewa biriani, unapewa ubwabwa, huendi kufanya kile ambacho hasa kimekupeleka kwa mustakabali wa klabu.
uchaguzi. Sasa sasa
Yaani uchaguzi ushafanyika, kiongozi kapatikana, tena baadaye mnaanza kuja kulaumiana, sio? Kwa hiyo waende wakachague kiongozi ambaye wanahisi anaweza kuwapatia kile ambacho wanakitamani kukiona kwenye timu yao.
sasa
So kwa mashabiki na wanachama wa Simba, mimi ninawatakia kila la heri siku ya Jumapili, inshallah uchaguzi utaisha salama.
Ba, shukrani sana mzee wa Jambia.
Pamoja.
Bwana mzee wa Jambia we Wilson Oruma, mchambuzi wa michezo nchini Tanzania, tukizungumza naye mengi ya kimichezo, lakini kubwa tukiangazia namna ambavyo soka la Tanzania hususan ni mchezo wa hii leo baina ya Namungo dhidi ya KMC, kwa maana KMC wakiwa nyumbani, lakini vivyo hivyo Simba Yanga kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, hali iko namna gani? Tumezungumza yote hayo. Endelea kusalia na Ayoma Media kwa taarifa, ripoti, habari mbalimbali za kimichezo. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mkuta kutokea hapa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Niko na Jafet wa Mipango.
Suma.